Sisi tutazungumza pia na wafanyabiashara, tutazungumza pia na wasafirishaji, kuwaeleza kama ambavyo tunafanya kwenye kikao hiki kwamba bandari ya Mtwara ipo tayari kwa kufanya kazi ya kuwahudumia, kusafirisha mzigo. Na ndugu zangu wanamtwara tunaowaongoza, hasa wa manispaa ya Mtwara, wanatuangalia, wanatusubiri kwa sababu tumewaahidi bandari hii ianze kutoa huduma.
Katika kipindi hiki cha mwaka mzima, bandari ya Mtwara kwa mara ya kwanza itakwenda kuhudumia zaidi ya tani 1,500,000, ambalo hilo lilikuwa ni lengo la kuhudumia baada ya kujengwa kwa hili gati jipya, ndio lilikuwa lengo la kuhudumia tani hizo. Bajeti ya mwaka ujao wa fedha tumetenga fedha kwa ajili ya kujenga gati jingine la kuhudumia mzigo mchafu. Tunaongelea makaa ya mawe, tunaongelea simenti, tunaongelea graphite, tunaongelea chuma, na tunataka wateja wadau wetu wanaotumia bandari ya Mtwara wapate huduma kwenye eneo moja. Kwa hiyo pia tunakwenda kujenga One Stop Center kwa ajili ya Mtwara.
Kwa bahati nzuri sasa hivi tunavyoona kama meli ya makasha imeshaanza kuja, na vile vile tumeona ufanisi uliopo kwenye bandari ya Mtwara ni mkubwa sana, na ni mategemeo ya wadau kwamba haya yote ambayo tunategemea kuyafanya katika siku mbili hizi yataweza kufanikishwa na utekelezaji wake utakuwa mzuri, kwa sababu hata serikali tunaiona iko bega kwa bega na wadau, na ndio mategemeo ya wadau kwamba mambo yataweza kuwa mazuri zaidi.
Mwezi huu wa sita tumeweza kusafirisha tani 55,000 kwenda China, na wale watu wa meli ya China ambao tu wametumika kwa ajili ya usafirishaji wa hayo makaa wametoa positive recommendation sana kwa bandari ya Mtwara.